Sara akasema, Mungu, hivi uelewi? Huyo jamaa unayezungumza naye ambaye unasema atapata mtoto, huyo huyo kwanza uliye naye, huyo huyo uliye naye kwenye madhabahu, huyo huyo Ibrahim, huyo huyo mimi ndio namuelewa, mimi ndio mke wake, hawezi, yani ni mzee. Yani mnaniona mimi kituko eti? Kwani Biblia haijaandika? Mshindwe kwa jina la Yesu. Unisikilize. Sikiliza. Mungu akamwambia hivi, hizo wewe unaona ni tatizo, kwangu mimi Jehova ni changamoto. Sikiliza, mambo yote ambayo yanajipanga yanataka kufanya kuwa mlima hapa katikati, hapa hapa katikati, hapa hapa njiani, hapa hapa njiani, hapa matatizo yako Bwana ayafanye kuwa ni changamoto, azifanye kuwa ni changamoto. Nisikilize. Mungu alichofanya akasema, okay Sara, nimekusikia. Si unaona wewe siku zako zimekoma? Akaenda mbinguni akachomoa mayai fresh, akachomeka kwa Sarai. Unabisha wao ulikuweko sasa. Koma kabisa. Akaweka mayai ndani ya Sarai. Sikiliza, kuna mambo umeyaona hayawezekani. Na kuambia spare part zake ziko mbinguni zinakuja kwa ajili ya kukunyanyua. Mkono wa Mungu unakuja kwa ajili ya kukunyanyua. Mkono wa Mungu unakuja kwa ajili ya kufanya kazi ambazo madaktari wameshindwa. Mkono wa Mungu unakuja. Mkono wa Mungu unakuja. Ulipofika mwezi wa tatu, Sarai alianza akiletewa samaki sato wa Mwanza, anasema wanashombo, alianza kutapika. Ibrahim akasema hii imenoga safari. Safari imenoga. Sikiliza, uone dalili za kufanikiwa kwako. Uone dalili za kufanikiwa kwako kwa jina la Yesu. Pokea dalili za kufanikiwa kwako. Uone dalili, ona dalili za kufanikiwa kwako. Pokea kwa jina la Yesu. Uone dalili za kufanikiwa kwako. Ndio.